Asanti sana. Jambo la kwanza, thank you President wetu. Kitu cha kwanza ningependa kukushukuru kwa kutufanya leo kuwa Valentine yako, na ukasema sisi watu wa Kiambu ndio mali safi. Tunakushukuru kwa kutufanya mali safi siku ya leo na kuja kusherekea Valentine pamoja na sisi. Jambo lile lingine ningetaka kusema ni ya kwamba Kinyanjui amekuomba kuhusu mambo ya walemavu, na ningetaka pia kujibu Kinyanjui nikiwa hapa. Nimechelewa kwa huu mkutano kwa sababu nilikuwa nimeenda kule Kahawa Sukari kupatia wamama ambao wako na watoto walemavu blender za kuwatengenezea chakula courtesy of National Government Affirmative Fund, pesa ambazo tumepatiwa na president kama wamama wote 47 wa county tuweze kufikia hawa watu. Kwa hivyo hiyo fund iko ya kuweza kusaidiana na kufanya hiyo kazi. Lile lingine ningependa kusema ni ya kwamba president wetu, kuna watu na mimi ningesema hii mambo umesema, rudia na urudie tena kama vile kwa mtoto, kwa sababu tuna haters hapa Kiambu wamekuwa wakizunguka wakisema ya kwamba barabara za Mau Mau zimepelekwa kaunti zingine. Kwa hivyo rudia rudia kama vile kwa mtoto, ndio waelewe ya kwamba wewe haudanganyi, ya kwamba lile umetuahidia utatimiza. Na wa mũico ngwaria na Gĩkũyũ, ndĩmwĩre o andũ a Kiambu nĩ hakinyĩte ihinda tũheane itĩo. Nĩ mahĩtia mũno mũtongoria kũrũgama haha president ya gũkũ mũkanjia kugĩrĩria. Gavana athurirwo nĩ andũ aheo gĩtĩo. Kimani wa Ichung'wa, thikĩrĩriai, Kimani wa Ichung'wa akaheo majority leader aheo gĩtĩo. Nĩ mahĩtia mũno kuganagĩrĩria mbere ya mũnene. Tũheane itĩo tondũ twathurirwo ithuothe, mũndũ arũgama aheo gĩtĩo gĩake. Asanteni sana.
Tafadhali. Sasa wewe my friend Kihungi. Najua Kihungi huyu nilimjua akiwa kansela. Eh? Akawa chairman ya Murang'a. Sasa ile simu nilimpatia sijabadilisha. Sasa anatumia tu hiyo simu. Anapiga simu asubuhi, anatuma SMS mchana, anatuma WhatsApp jioni, anarudia simu tena usiku. Tafadhali mwambie apunguze kidogo. Yaani kumbe nyinyi ndio mmemtuma akuja anisumbue. Asalala. Anyway, so hiyo maneno alikuwa ameniambia na akaniambia ya kwamba nikikuja hapa lazima niambie watu wake vile hiyo kazi itafanyika. Na ni.